Familia masikini.
Wachimeja nkima. Yaani mimi nina mistari ya kukupa wewe na huyo demu akatoka mapema sana.
Ah?
Yeah. Yaani nakupenda eti sijui wewe Jessica, usimuite Jessica.
Achana na mimi. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu.
Mimi nako busy na maisha yangu. Mimi niko busy.
Sasa kinachokufanya kinakuongesha ongesha hapa nini?
Mimi nimekuona nikakuchungulia. Kwani kuchungulia ni dhambi? Mimi nimekuona nikarudia hapa nikajisiponji.
Kachungulie, kamchungulie demu wako huko.
Mimi leta nikupe fesi.
Toka hapa bana.
Ila kijana huna fesi. Mavijana sasa hivi sijui kakoje. Yaani unashindwa kumtongoza binti tutu. Yani binti mpaka anajisahau. Nakupenda mimi bwana, nasoma. Yaani unamwambia mwanamke haambiwi kwamba mimi ninasoma. Mwambie hivi mwanamke, mimi ninakupenda, moyo wangu umeutachi, endapo kama umo kwenye moyo nitakutoa. Nitakupa always, always nitakupa shortcut, yani hana face. Nitakupa kitu ambacho kimo ndani ya moyo, ua la upendo ni wewe. Na kuna nyimbo nyingi tu unaweza ukaona unasikiliza unapata pesa. Unashindwa kupata pesa. Pako napigwa kofi. Tumbafu getu mkashi. Ngoja niende nikamwagilizie mambo yao. Nakakarekera kama nenda kuwamwagia sera washikaji. Maki hawajui. Shindwa kutongoza mwanamke. Na hata kama ukipata tena mwingine, mimi ni mwalimu, njoo naye. Pesa zipo. Yaani hapa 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 hapa. Yaani demu yupo hapa na mshikaji yupo hapa. Ninakupenda mpenzi. Wewe huyo ni mpenzi wako huyo, bado hata hujampata. Mara pa! Nani woo? Mkocha. Wewe ni mbwa. Unakataa face. Mistari. Njoo nikupe dawa.
Nimekuita na swala moja ambalo nataka nikwambie. Nina heka zangu tatu za mpunga
Eka tatu za mpunga.
ambazo zimeiva shambani namaanisha.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji watu ambao naweza nikasaidizana nao hizo kazi ili niweze kumaliza kuvuna ule mpunga na kuweka ndani.
Kuhusu hilo swala ya shiraka. Kuhusu hilo swala umesema ni heka
Tatu.
tatu tu. Makubaliano bei. Lakini wewe kazi ningefanya mimi mwenyewe lakini
Unajua ni nini? Najua wewe hujawahi kuniangusha na hakika utafanya hilo jambo kwa wakati kabisa.
Tajiri Roshingi.
Nema wewe manake
Tutaongea kwenye simu. Ngoja mimi niende nikawatafuta hawa jamaa.
Sawa.
Wapo matoko wa mtaa wangu. Wananiheshimu sana.
Sawa sawa.
Wananiheshimu sana, wananikubali kila siku wananiambia tutafutie kazi. Na mimi nawaambia mtagobi sana ndoki.
Sio na shida.
Msiwe na shida. Kwa hamna shida.
Haya.
Asante sana.
Karibu sana bwana.
Waweja sana.
Haya haya.
Asante, nashukuru sana.
Haya, karibu tena.
Sawa sawa.
Haya.
Wachenja.
Masinema.
Wengira heshinango.
Shamba, si unajua tena kidogo kuangalia mpunga.
Afu mimi mwenyewe nilikuwa nataka niende nikaangalie mpuga huko. Kaliko mabuga kanuko. Tukarora mabuga huko kidogo. Nataka nikatafute watu pia wa kuangalia angalia, unajua tena. Ndio nakwenda hapo kwenda kuangalia. Kuna heka kama tatu ya kwenda kuvuna.
Ndio.
Sasa naruchora bantu. Makatule nimo.
Sasa wewe naona kama unasumbuka, unahangaika. Hapa kijijini tunaopiga kazi unatujua.
Ndio.
Vijana wa kijijini. Si unajua kabisa.
Okay. Ndio.
Hilo hilo dili tupe sisi.
Ila sio kinyonge wa chencha. Nakuaminia sana kwenye 2 na 3. Sasa hii mali ya hapa iwe kwa muda mfupi sana. Mimi mwenyewe nakuaminia. Njoo Tuone namna gani vipi tunafanya kazi uendelee. Ni siku ngapi heka tatu? What is money?
Mume wangu, vipi kuhusu mpunga ulioko shambani? Maana muda unazidi kwenda, usije ukaribikia kule shambani.
Kuna vijana ambao nimezungumza nao, kesho wataanza kuuvuna.
Kama kuhusu kuuvuna, hilo ni jambo zuri.
Afu mimi nataka kutoka.
Aya, we mwanaume, kila siku kiguna njia, asubuhi njiani, mchana njiani, jioni njiani. Wewe tutulie nyumbani lini? Kila siku nabaki hapa peke yangu, nishachoka kubaki nyumbani peke yangu kwa kweli.
Bwana eti safari shilingi ngapi?
Na Kiingereza unajua. Sasa hapo nitakudanganya. Nikawachukue wenzangu niwashirikishe tujue ni shilingi ngapi. Nisije nikapanga bei afu nikaharibu. Si unajua vijana
Okay, msifanye kama lile shamba la pale.
Usiwaze.
Usifanye hivyo.
Usiwaze. Ni
Taarifa kamili kwa hiyo nakuaminia.
haina shida.
Okay, don't worry. These are fertilizers was sawa sawa.
Kiingereza hicho. Nakukubali. Sasa sikia sasa muda gani nakupata saa ngapi? Wapi? Yaani hebu jamani.
By saa 11 asubuhi.
Mbona kama muda sana yani. Saa 11.
Okay. Ila sawa sawa sawa. Basi njoo saa 12.
Saa 12 saa 1 tuchezee hapo.
Saa 1. Jitahidi.
Saa 12 saa 1.
Mimi nahitaji jamani kazi.
Maana mimi nakujua naweza tukaja pale saa 11 kuamka sasa wewe nakujua.
Eti kasheshe.
Wewe baba unalala.
Eti. Hamna shida.
Basi hilo limeisha.
Fine uzeeni. Fantastic the voice.
Unahitaji mtu wa kuwa unabaki naye hapa nyumbani? Sasa nitaenda kumwambia Mafuru, wewe unakuja kushinda naye hapa.
Hivi we mwanaume, unataka kila siku nikwambie kuhusu Mafuru mpaka lini? Huyo Mafuru kama unaona kwako ni wa muhimu sana, ubaki naye wewe, sio mimi.
Familia masikini.
Kula kwenu eh?
Ali.
Kula kwenu.
Lakini hiyo kawaida yako.
Anakujua. Hamna shida.
Hamnaga mtu anakuja kula kwako. Kwa hiyo
Kuna heka tatu, heka zangu, heka hizi zangu.
tatu.
Kwa
Ila haya mambo haya. Basi ni miaka 3 kazitoa wapi? Anapeka.
unaongea?
Natafakari hao vijana na watoa wapi sasa hivi? Heka 3. Zangu heka 3. Aha.
Wema udumu, amani kidumu, maisha nasonga mbele. Aishi mikasa na wivu, familia haina utulivu, kutwa majanga aibu, uvumilivu bila mbivu. Hey. Familia, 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 hey. Familia, familia.
Kwa hiyo wewe unatoka kienyeji yenyeji, tushangalie humo ndani kuna chakula au la.
Ni sawa unachokiongea mke wangu, lakini hata kama umekuja kuomba tumizi, sivyo ulivyokuja. Tumizi huwa aliombwi hivyo. Na ukizingatia tuna wiki tu tumeoana. Na je, tukimaliza mwaka?
Hata kama haijalishi. Hivi unategemea mimi mpaka nikae na kubembeleza bembeleza kuhusu matumizi, kwani haujui kwamba humo ndani watu wanahitaji kula?
Haya sawa. Ni kitu gani ambacho hakimo ndani?
Ka?
Kwa mmefika.
Hii sisi ndio mida yetu ya kazi.
Sasa mita wakati jana mimi niliwaambia kwamba mwize saa 12 mwange makosha. Mbona mnachelewa sana hivi ndugu zangu jamani?
Sasa saa 12 si umande kabisa, tumekuja sasa hivi saa jua kametoka toka.
Heka tatu hizo. Hizo ni heka tatu.
Lakini sisi tumewahi. Saa 1 sasa hivi.
Ila
Tupe mchongo.
Sasa nilijana nikasema nifuate hela nilale nayo usiku. Hapana. Asubuhi nipuna gete nikasema hapa asubuhi nitaifuata hela. Sasa hivi kwa kuwa mmekuja, nipeni muda niende nikadraw afu niwaletee chapu mapema.
Haina shida. Pesa kwanza ndo tunafanya kazi.
Bate wachenja.
Naam.
Unasemaje?
Au ameshamaliza pesa kwanza.
Pesa kwanza.
Hela do baba.
Msakae na mikwara yingi. Msilete ujanja ujanja jamani. Hii ni kazi kama kazi zingine jamani.
Kwani wewe hutujui kazi zetu?
Mimi hapa nina brand hapa kwenye kijiji hapa jamani. Mnifanyie kazi vizuri.
Kijijini kote wanajua sisi tunafanya kazi sana. Wewe lete kazi tufanye kazi, mpunga mezani.
Basi hamna shida.
Ama kweli. Hivi wewe humo ndani wewe unajua tunakulaga nini mpaka nianze kuelekeza kwamba nini hamna nini? Haya basi hamna chumvi, hamna nyanya, hamna majivu.
Ni sawa. Ngoja niende ninakoenda. Nitarudi na hivyo vitu.
Na uwahi utakuja upike mwenyewe.
Familia masikini.
Tatizo si hela tu jamani yangu. Ah basi. Tulieni sasa.
Hela tu.
Tulieni sasa. Ngoja mnisubiri, unasikia?
Tushatulia
Kwa sababu jana mlivyoongea hivyo nikasema basi niende nikaduro leo. Ina maana sasa hivi niende nikaduro.
Shida yako moja, unaongea sana.
Sasa nikatoe hela, si mnataka hela?
Hela.
Humu ndani haimo. Niende center nikatoe hela niwaletee baba sheti.
Kwa hiyo si tuondoke au tukusubiria hapa hapa?
Ah, mnisubiri, nisubirieni.
Sasa fanya chapu sasa tupige kazi hapa.
Basi, nisubirieni. Nisubirieni. Msitoke basi.
Usituweke sasa.
Ah, msitoke.
Usituweke.
Ikasha kiketaha, ilekera jiachieni, kuleni parachichi nani.
Umemaliza.
Hamna shida. Yaani hamna tatizo, sawa?
Sisi tunakusubiria hapa.
Ila muache sasa kuwa mnachelewa na hii kazi na wasiwasi nayo sana kama mtaikamilisha haraka haraka.
Wewe wai maneno ya nini? Wai
Mimi nikwambie kitu, huyu jamaa alinipa taarifa zake, si ndio maana unaona wapatani patani.
Alafu oligwa, hapo ndigwa, batei. Urakufunga onyango.
wewe
Tokofunga bebe chakachi.
Pata hela bwana.
una maneno mengi, una hela kweli wewe?
Noromo tena hela. Hapo mlango wenyewe kufunga na kamba huu unapiga kelele.
Ehe, uko
Huyu alinipa taarifa zake. Alimuona ukapigwa kofi na temu. Mimi nakwambia
Ushaanza
mama.
hajui kutongoza huyu hapa.
kuzingua sasa. Wewe na yule jamaa mko kitu kimoja eh?
Kitu kimoja wapi wewe hujui kutongoza?
Ngoja kwanza. Una uhakika?
Sasa mimi niambie yule jamaa uwaga akiona kitu asemi yule.
Hivi wewe na yule jamaa tabia yenu ya umbeombea utaacha lini? Mbona mnakuwa kama watoto wa kike?
Sasa kwani mimi ni mbea? Mimi nimekuja hapa kufanya kazi, mimi nakujua wewe hujui kutongoza. Hata kale kabinti ka kule chini. Ngoja sasa, kwani tumekuja kugombana?
Wewe mbona nizingua?
Basi Aisha nisamee sasa brother.
Nikusamee nini wewe ushavuruga?
Mimi nilikuwa naongea tu.
Wewe
Tulia. Oa.
Mimi si nilikuwa naongea tu.
babu vipi huyu mnamuelewa?
Sikia.
Mimi nilikuwa naongea tu.
Sikia, hapa tumekuja kufanya kazi. Sawa eh? Kwa cha msingi wewe usije kufanyaje ukaanza kumkaba huyo wala sijui kufanyaje. Tufanye kazi, tunaweza fanya tuondoke. Alafu jamaa mimi nimemuelewa, maka amedai kwamba atoke hapa afate nini? Afate hela. Alafu akishafuata hela tutakuja tualima tupate nini? Cha kwetu. Kwa cha msingi hapa tusifanyaje? Tusije kulumbana tukafanya hivi tukafanya hivi. Tufanye kazi tumalize, tuchukue hela tuondoke. Hicho ndio cha msingi. Alafu yule jamaa mimi namuelewa.
Brother wewe umeongea point.
Unajua jamaa mimi namuelewa. Yule jamaa anapenda sana kufanyaje? Kuongea. Kwa kote kaishaongea mambo yake pale, kumbe anachokiongea hata sio sahihi. Kwa hiyo basi tuiza nini? Tuiza tu hasira, tufanye kazi afu tuondoke.
Wasema nini? Flash mwanangu.
Familia masikini.
Roshinge.
Masinema.
Roshinge.
Nipo ndugu yangu.
Nakuita na mara mbili.
Sawa.
Hadi wewe. Ni damu yako kabisa. Piwa. Napenda kunywa bwana. Kwanza asante. Excuse you and Susa. Asante sana kununulia pombe. Nimelewa mtoto wa watu. Enjoy.
Unasikia Masinema? Sisi wanywaji huwa hatushukuru. Maana yake ukipewa pombe kunywa, unakunywa tu. Ukianza kushukuru vitu vidogo hivi pombe unashukuru mtu anayeshiriwa. Wewe.
Kwa kweli.
Sisi tukishatumia tumetumia.
Tumetumia, tumekula yetu, tumeenjoy.
Hela zetu hatujaiba ya mtu. Nataka kusahau. Kuna swala moja nilikuwa nataka nikuulize. Hilo swala lilikuwa linanivuruga sana akili yangu, inanivuruga, naenda kunywa pombe alitoki. Sasa leo wewe sasa hivi sio rafiki yangu. Wewe umeshakuwa kama
Kama rafiki, kama ndugu yake.
ndugu, yani wewe ni ndugu yangu, yani damu yangu kabisa wewe.
Piwas.
Sasa kwa kuwa umeshakuwa ndugu, jambo langu mimi ni la kwako.
Langu kwa wewe.
La kwako wewe.
La kwangu mimi.
Sasa siwezi kukaa nalo mimi kifuani likaniumiza, likanikorokocha, likanikorokocha, mwishoni konde. Nikaona sasa wewe nikuulize.
Eti kwa mfano wewe sasa una mwanamke umemuoa, kila kitu unampa, yani kama anataka kushona gauni unampa.
Kwa mfano
Nani, mume wangu nataka hela ya unga ya kununua mahindi unampa.
Jamani. Unaona sasa mpaka Masanja akaamua kujikataa. Toka asubuhi tuko hapa, tumekaa tu hamna kazi. Jamaa mwenyewe kaamua kulaza mshale. Hadi sasa tupo hapa, hatufanyi kazi yoyote. Mambo gani haya? Ndio maana mimi kila siku nakwambia madili yako haya hayaeleweki. Umetutafuta, tumekuja mpaka eneo husika. Jamaa akasema akatoe hela. Hadi sasa. Sibora tujikatae kama hamna kazi.
Huyu jamaa vipi huyu? Sisi hapa tumekuja kufanya kazi. Tunasubiri bosi alete hela tukafanye kazi. We kama unataka kuondoka uondoke. Kwa Masanja akiondoka na sisi ndio tuondoke. Hapa sisi tumekuja kufanya kazi. Wanje, hem mwambie huyu jamaa wako.
Afu jishikilie wewe. Tena jishikilie. Wewe vipi, mbona kwa tabia kimama mama wewe?
Oya, oya, hebu nisikilizeni. Sawa. Tusilaumiane. Unajua? Mimi mwenyewe hapa sina makosa. Kwa hata mnavyotaka kunilaumu mimi, lawama zenu hata hazinihusu. Sababu yeye jamaa kanitafuta, nitafutie watu, nina kazi, nimewatafuta, tumekuja. Hata kuachwa hapa tumeachwa wote. Kwa hiyo mnapolaumiana hivi mimi hata sielewi.
Oya, kama mwenye kazi kashatutelekeza hapa, kwa nini tunakaa tu tunamsubiria afu mtu atokee? Si tuende tu nyumbani.
Oya, oya, nisikilizeni sasa. Nisikilizeni. Cha msingi na sekondari hapa tuondoke, tujikatae. Kama jamaa kazi ipo atatutafuta.
Sijui unanielewa?
Nakuona.
Sasa yani unamwambia mke wangu, mimi kwenye familia yangu kitu ninachokitaka ukae kwenye msingi huo hapa. Lakini yeye anaenda kwenye msingi
wa kwake.
Kwa mfano wewe sasa ni mke wako, hivi unamfanya nini huyu mwanamke?
Pumbavu. Kama mimi nimeoa mwanamke namtandika kama mimi nakota hivi, natoka kwenye pompe yangu anaanza kuniletea fujo, namtandika kwanza mako hivyo. Wewe mtuma vocha analeta chamvi, nikamtuma unga analeta pombe, hakuna kingine tandika buti.
Yes.
Mwanangu umeoa, umetoa hela yako, umeenda kutoa mahari nyumbani kwao, sawa? Umemnunua. Kama kitu umekinunua nakiweka ndani. Alafu wazazi wanakwambia nenda katumie. Wewe kwa nyumbani anaanza kuleta kelele. Piga buti.
Buti.
Piga makofi.
Makofi.
Tandika miguu, piga na tumbo, piga na kichwa.
Kumbe dawa ni kuoa wengi au ni kumtandika?
Piga ngumi Piga ngumi.
Ni ngumi.
Piga ngumi, wanawake ni wengi duniani. Piga ngumi. Kamata fimbo, piga viboko, piga miguu, piga ngumi.
Wewe ni mwanaume.
Au mnasemaje?
Hiyo ndo I like.
Tusiendelee kulaumiana hapa, muda unaenda. Tumekuja hapa saa ngapi mnakumbuka?
Saa 2 kabisa tuko hapa.
Saa hizi
Inabidi wewe tuondoke. Sasa hivi saa 4 kabisa inaenda saa 5.
Basi tujikatae tu.
Bora tuondoke tu.
Alafu wewe jishikilie. Yaani huko huko huko, yaani ueleweki yani.
Sasa mimi nimefanyeje?
Sasa wewe hapo unamwambia nini?
Huyu.
Wajishikilie, acha kwa mtoto wa kike wewe.
Haya, mimi nimenyamaza sasa. Ongea wewe sasa tukusikilize.
Mambo gani hayo unatuchanganya hapa?
Sasa mimi
Toka asubuhi tuko hapa tu.
Hebu wewe maliza.
Oh, unajua mimi hapa nawasikiliza, yani siwaelewi.
Babu vipi, tuambie kama hamna mchongo si tupite hivi.
Sasa tufanye hivi, hem tuondoke. Tusijiweke hapa, hatujui atakuja saa ngapi. Kama kazi ipo kweli atatutafuta.
Familia masikini.
Hapa ni ningekuwepo mimi kabisa. Na ningekusaidia. Na nikupiga.
Unapiga.
Ya. Ila. Boka kansari wane.
Yaani unajua
Piga ngumi. Mwanamke piga. Mwanamke fumua. Umemnunua. Umempa hela baba yake amekula mahali.
Kwa nini unamhurumia? Mimi nalikuwa nimeoa mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Sasa hivi wa saba ametulia. Kwa sababu ya nini?
Familia masikini.
Wema udumu, amani kidumu, maisha nasonga mbele.
Aishi mikasa na wivu, familia haina utulivu, kutwa majanga aibu, uvumilivu bila mbivu. Hey.
Familia, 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 familia,
Hey.
familia, familia.
Familia masikini.